Kenyans, we knew all along.
Naam, tusalie katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ambapo maafisa wawili wa polisi walionaswa kwenye kamera wakimpiga risasi Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya Juni 17 watasalia kizuizini kwa siku nyingine 7 akisubiri uchunguzi kukamilika. Masinde Baraza na Duncan Kiprono watazuiliwa kwenye kituo cha Capitol Hill huku upasuaji wa kubaini chanzo cha kifo cha Kariuki ukiendelea katika makafani ya hospitali kuu ya Kenyatta.
Deeply sorry for your loss. My heartfelt condolences for the loss of your kin. So poleni sana. So we'll have the respondents detained at Capitol Hill for further period of 7 days, and then we'll mention on the 10th of July.
Na maafisa wa idara ya upelelezi DCI wameombwa kufanya uchunguzi wa haraka ili kuwakamata wahalifu walio